Ndo kwanza imeanza mpaka mseme kwa nini mliniua. Wapuzi wakubwa nyinyi.
Ona sasa, laiti kama ungenisikiliza tangu kipindi kile tukatoroka. Wewe ukalazimisha tumuue. Ona sasa tunavyoteseka.
Sikiliza mke wangu, sawa? Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na hili pia litapita. Hebu turudi nyumbani, tutajua nini cha kufanya. Sawa? Vaa viatu twende nyumbani. Sasa mke wangu, ngoja mimi niende kwa jamaa yangu nikafanye mpango wa hela. Maana mfukoni hapa sina hata 100. Kwa hiyo mimi na yeye tutaonana baadaye kidogo, sawa?
Isije ikawa ndo nataka kunitoroka afu kaniacha kwenye matatizo.
Siwezi kukutoroka. Hili ni janga letu wote na tutalimaliza wote. Mimi narudi muda si mrefu, sawa? Usijali.
Sawa. Ila kutokana na haya mauzauza, mimi ngoja niende kwanza kwa Mama Saidi ili akili nikae sawa.
Basi sawa, mimi nikirudi nitakupigia simu.
Sawa.
Omba niwekee begi langu ndani ili ubaki salama.
Haya sawa.
Wewe ni kijana ovyo sana. Umemshawishi mke wangu kuniua, umefanikiwa, umeniua. Umeona itoshi, unaana mke wangu. Umeona itoshi, umemia na kwangu. Wewe ni kijana ovyo sana. Tena wewe ni miongoni mwa vijana wanaopenda kulelewa. Shenzi.
Mwanangu sikiliza, sawa? Sijui mzimu, sijui jini. Mimi sikuogope afu nishakuchoka. Sawa? Kwanza wewe ushakufa, afu mimi unanitokea. Acha wauni tumege demu wako.
Kumbe uniogope, basi ngoja nikuoneshe.
Pepe vipi?
Mzee wangu wewe acha mzee wangu.
Umekutwa na nini?
Nimepigwa na kitu kizito mzee wangu.
Kitu kizito?
Kitu kizito mzee wangu. Hello.
Hivi mke wangu, nimekukosea nini mpaka imefikia hatua umeniua?
Mke wangu, wakati naenda kwa jamangu, njiani nimekutana na mzimu wa nondo.
He?
Umenitokea.
Amekufanyaje tena? Maana hata mimi nilivyokuwa kwa Mama Saidi alinitokea pia.
Umenifanya kitu kibaya sana, umenisukumiza, nimeumia palipo na maumivu makali sana hizi.
Sasa hii ishakuwa tatizo. Na tukiendelea kulifumbia macho ndio litazidi kuwa kubwa.
Lakini mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Mimi nilikuwa naona twende kwa mganga au kwa ustazi. Labda tunaweza tukapata msaada huko. Sijui unaonaje wewe?
We, tukienda huko tutafungwa kwa kesi ya mauaji. Ni bora tuende makaburini, tuende kwenye kaburi lake.
Msijidanganye, hakuna msaada wowote mtakaopata mahali popote. Kiufupi, mmeshachelewa, mmeshajichanganya, mmeshauboza moto. Msaada pekee uliobakia kwenu ni kifo tu. Jiweni. Shenzi.